House levy. Eti wananchi tukatwe pesa kutoka kwa payslip tuende kutengenezewa nyumba ambayo itakuwa affordable. Kitu ya kwanza, hakuna akaunti umetengenezewa ya kuonyesha kuwa hii nyumba utapata mahali fulani. Ni kitu tu imekuja hewa, it's a great scam. Iko nyumba zimejengwa hapa Bondeni, eti ndio affordable housing. Hiyo nyumba huwezi pata. Hizo ni nyumba zimepigwa block. Mtu ameenda huko akajiweka ndani, mtu ya serikali. So ukitaka nyumba kama Hasora huwezi pata hiyo nyumba. Na hizo nyumba sio eti zimetengenezwa na hii pesa yenye tunakata. Hiyo ni nyumba zilianza wakati ya Uhuru. Na hata serikali kama Mungu atasaidia ikae miaka 5 ni bahati, kwa sababu sisi mahali tunaona inaelekea hii ni serikali ya kwenda mtoni. Hii si serikali ya kusema ni serikali. Ni Mungu tu asaidie, wapembeleze tu waone kama hata hii miaka 5 itaisha. Lakini kwa kusema ukweli, hii ni serikali ambayo inafaa kukemewa kabisa, kwa sababu hawajui mbele na nyuma. Hata mawaziri wale wote wenye wako sahi ni kama kupewa zawadi tu kuwa shikilia pande muendelee kukula mshahara. Hakuna kitu wanajua. Wengine ndio wanarandaranda tu, kazi yao ni trips kwenda. Kama sasa ukiangalia Kenya hii ya sasa, ile kitu ambayo imekuwa ya maana kwa hii watu ambao wako kwa serikali sasa ni matembezi kuliko kazi ambao wanafanyia wananchi. Unasikia mtu ameenda si France, mwingine si yako Roma. Ile kitu anakuja nayo anatuambia eti tumeenda kufanya mikakati na hii serikali ya nchi fulani watafutie vijana kazi. Kwani Kenya sisi kila kitu ni kuomba.